Saa zile wanazungusha.
Unmute. Habari zenu, habari zenu. Habari zenu, habari zenu. Guys, I was not supposed to open a live, but as the president of Kenyan TikTok, I have called myself a meeting and I think it is necessary that I talk. Mnajua kuna vitu zingine if the president does not talk and then people are like, what is happening, you know? So, Nyako, what is trending? Your mother. So, nimekuja kuaddress Collins Omondi. Collins Omondi Otieno Kibamia mkipenda. Yeah. Jana niliaddress issue ya Rachel na ninaona imetulia. There are things if I don't talk then the storm cannot stop. Sometimes it is important that I talk and then the... So nimefungua hii live kuaddress Collins Omondi Kibamia Otieno Siet. Anaitwa Mr. Siet, Mr. Arrogant, Mr. Know It All. I want to start by sending him akidecide kujimaliza juu ya kuma ya Liz iko online, tunaomba aharakishe amalize hiyo siet. Haituhusu. Kuma sio ya kwake, kuma ni ya Liz. Sawa, Liz ndio kuma yake iko online. So the person who should be going through siet kwa hii platform ni Liz, not Collins. Collins can decide to walk away and start from zero. The same way Liz can decide to walk away from the relationship and start afresh. Sawa. So guys, kwani kwa uchi, I think kwa wanawake it feels different. For men, the pain that a woman is going to be exposed to compared to we women is different, kusema tu ukweli. Unajua, women's private parts are more sacred compared to men. Yeah? You should have it that we carry the womb and we bear the fruits of the world. So uchi zetu ziko more sacred when you compare our nakedness to men. And Collins alifungua live and he was shouting on top of his lungs like hiyo kitu imemuaffect kushinda anybody in this world and he's seeking sympathy. Eh? The way that guy was talking, hey, you don't understand. The same force this guy is using to seek sympathy from Kenyan TikTok, he should compare hiyo sympathy ana seek na vile amekuwa akicharaza watu hawajawahi kumkosea. This is a newcomer on Kenyan TikTok who came with guns blazing, aiming to be on top of Kenyan TikTok, akikanyaga everybody on his way. He was on everybody's case, anything. I remember when I asked for a fridge and it became his issue. Mutachangiaje mtu wako majuu? The arrogance in this boy was on another level. And I am glad that Mungu amezima hiyo moto yake mapema. Ye yake imeisha hivyo. He will never address on anyone on this Kenyan TikTok the way he used to. Hiyo arrogance imezimwa, kaende kaende. Eri sisi tulikulako kidogo kabla arrogance yetu izimwe. Ye hajakula hata.
Ndiye alikuwa anataka kuanza kunusa hizi lions za TikTok, lakini lions zimempigia kwa heri hata kabla aanze. So the reason why nimefungua hii live sio kumcharaza. The reason nimefungua hii live ni kusema Collins is a very toxic, egoistic, selfish, narcissistic human being that Liz should pack her things and disappear. This guy is very dangerous. This is not a man mwenye makosa ikifanyika, this woman can lean on him na atulize moto. Yeye yake ni kuwakisha moto. The situation is already bad enough that he should not even talk about it. Lakini yeye ndiye anawakisha hii moto, anaweka petroli, anaweka kiberiti, like this thing is his issue. Collins Omondi, this thing is not your issue. You are not legally married to this girl. Liz is young. The fact that you broke her virginity when she was a 15-year-old girl does not give you the opportunity to think you own this girl. And by the way, this girl can be taken care of by TikTokers. Watu wangapi tushawaangalia maisha hapa na wakaishi? Eh? Na wewe ndio ulileta hii story ya Liz on Kenyan TikTok. Nobody knew about it. And you repeated it and ukairepeat, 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 and it is bad enough. Stop talking about it. The victim here is not you. The victim ni Liz. You are not the victim. This issue has nothing to do with you. Relationship and continue with your life. And leave this girl. Yeye ndio akona aibu. Yeye ndio video zake zinasambazwa. And the moment unawakisha hii moto, ndio hiyo video inazidi kusambazwa. Mimi sijaziona, but nimesikia hizo video, they are in compromising situation. This is a young girl. Na mtu anafaa kumconsole ndio anampu even the worst. This girl can do something worse to herself because of you. The so-called the victim, the shit, shit. Nyi watu, we should not condole huyu Collins. Collins alete topic nyingine, but not here Liz. Liz made a big mistake, the worst mistake any woman can make out here. And to make this mistake better is not to talk about it. To cool things down is not to talk about this thing. It is bad enough. Umeongea, nimekusikia vile unaongea, and mimi nimekuja kuambia Liz, run as fast as you can. Pack your bags and never look back. Collins, wewe move on. Kama umeona unataka kuchukua hiyo vile King Master anaishi hapa na wamama, if you're taller you are here. You know, when Collins was making fun of my nakedness, he didn't know that one day somebody can make the same fun about him. He thought it was a joke. When it was my turn, it was a joke. Now it is not a joke anymore. And it is not his joke. It is somebody else's joke that is joking with to create attention on Kenyan TikTok, which is wrong. Stop using this lady's nakedness for your own opportunity to get views. Yes. You are using this situation to draw attention to yourself, Which is wrong. If this Liz wants to talk about her nakedness, let her do it herself. You are not legally married to this girl, as far as I am concerned. Uko hapa kuscream on top of your voice to seek sympathy with issue yenye wewe ndio ulianza. Hii kitu ingeenda chini ya carpet, hata kama ingeanikwa haingekuwa to this magnitude. You rang the bell and people listened. And you have been singing about this issue for the past 2 weeks. What is your problem? See, you move on. Liz si alipewa pesa hapa juzi, anaweza kujirentishia one room na aishi. Na akiwa na njaa watu wamwanzie biashara na aendelee na maisha yake. So you want to tell us without you Liz cannot live her life because you are the first love of his life. Na wewe ndio kusema unamletea chakula, I do everything, oh, ana television, oh. Kuna vitu mwanaume anahitaji kushinda hizo vitu unatuambia. Instead of, wait, someone is knocking my door. Wer ist da? Sarah? Guys, nilikuwa wapi? Where was I? Nimesahau. Kabla niende kufungua mlango. Yeah. Instead of this man giving this young girl anamtuliza nyege, ako TikTok. Huyu Chalisi hufanya kila kitu TikTok. Analeta chest yake TikTok, seducing other women. Na si huyu Collins pia amewahi kushikwa hapa na kesi ya mwanamke kuseduce mwanamke mwingine online. So hii ya Liz ndio the worst. Hiyo ndio kitu anatudisplay hapa. Hii ya Liz is the worst sin a woman can do. You don't understand. Haya basi, wachia Liz, wanaume wanaweza kumstand na hiyo aibu wamekuletea. Wacha kutupigia hapa kelele. You are not a saint either. Instead of kunini kuridhisha huyu mwanamke na ngono, you are on TikTok looking for views and looking to be who is there?
Hast du Kamera an?
Yeah, my camera is on.
Ja, du hast
You want to come here?
Nein, nicht für deine Kamera mit.
Okay, gleich. I finish.
Und noch mal fragen, ob ich dein Laptop darf.
Meine laptop?
Nicht für immer, sondern nur
You are crazy. Don't try me. Ni watu, Sarah is here. She came last night. You want to frühstücken?
Ja.
Yeah, ich kann mich bewegen. Andersrum, so that you can eat your breakfast. Wacheni tu nini huko nyuma. Hataki kuonekana kwa kamera. Yeah, you can come.
Eins.
Say hi to. Hast du Brötchen gekauft oder was?
Ja.
You also give me one. Here is butter. Und Marmelade.
Goat. Guck mal, das hat Mama geschenkt bekommen.
Nyako yawa. Nimefanya? Nimedo what? Why you don't make the Brötchen? Tuko busy kwa TV. TV gani?
Geh mal weg. Willst du auch ein Brett?
Ja.
Aber wir haben nur so richtig fette.
Alexus, hi.
Bro, du musst Teller nehmen, glaube ich.
Thank you.
Ja, du musst Teller nehmen. Oder du nimmst das da.
Ja, ich nehme das.
Okay, dann nehme ich Teller.
Kumbe ni shida. So guys, can you close this door if you don't mind?
Warte.
Yeah, guys, I think that Collo, he wants to get rid of this woman, but he don't know how. So he wants to behave like the victim so that this girl can live his life. Yeah. Akona agenda. Na agenda yake ni kukula wa mama wa TikTok. Yes.
Hallo.
What the hell? Also du hast in Klamotten geschlafen heute Morgen.
Ja.
Hast du dein Handy-Passwort?
Nein.
Oh mein Gott. Du hast die ganze Zeit nicht drüber nachgedacht?
Doch. Also ich habe ein paar Ideen, aber das Handy ist leer, deswegen.
Dann lad's doch.
Wacheni nitoke hapa.
Bei Handyreparatur kann man das dann aufmachen.
Ja, aber ich habe keinen Akku. Also ich habe kein Ladekabel.
Bist du live?
Yeah, I'm going to my room.
Oh mein live.
You can shout there. You don't even consider that I'm on to my room.
Oh mein live.
You can shout there. You don't even consider that I'm on. Wacha nitoke ndo. Si ndio? Tukunyweni hiyo chai hapa. So guys, mimi ninafikiria hivi. Collo wants way out on this relationship. So anataka a smooth way kutoka kwa hii relationship, ndio sisi TikTokers tubaki tukimwambia woye, oh woye. So hizi ni tactics za kutoka kwa relationship. Na mimi ninaambia Liz, Liz, kukuwa a single mother sio kukuwa kiwete. In fact, huyu mwanaume anakufungulia doors to realize who you are. Usiogope kutoka. Liz, toka. Si ushampatia reason ya kukuacha? Toka. Funga vitu zako na usiangalie nyuma. Collo abaki na freedom yake. Na by the way, hata hiyo freedom unataka kwa hii TikTok hauipati nyo. I'm telling you for free. Yani hii nyota yako umeikunia. Because one, you are very arrogant. You don't respect women, Mr. Shit. Hakuna mali utaenda kwa hii TikTok. I'm telling you for free. Wachana na Liz apak aende. Juu ushamwaibisha ya kutosha. Yani today you have nailed it. Umeabisha huyo demu. Instead of sympathizing with her, everybody makes mistakes. She made a grave mistake. That is a mistake that cannot be redone. It cannot be repaired. Kutolea mtu suruali yako. In her case, she didn't even know who she was communicating to. So she even don't know ni nani amemweka huko nje. So instead of you sympathizing with her, unamwambia everything is gonna be okay, unaweka petroli na unaweka kiberiti. It is wrong. This girl is young and this girl need peace. TikTokers, ninawaomba, shikeni huyu msichana mkono. People make mistakes. Don't make her feel bad about the whole situation. The situation is bad enough. That is what I will beg you. And for you, Collo, let Liz be. Ikuwe ni siku ya mwisho leo unatuimbia huyu demu. Sawa? Liz can open her life. Hata Kate moved on. Kate ali move on ama? Kate si niliona ali move on, ashapata mwanaume wa US. Anataka kumpeleka US, akakunywe ukimwi. Ah? Kama Kate ndiye ali move on within a twinkle of an eye. Sasa wewe ndiye hauwezi move on. Kama Kate ndiye amekubali kukunywa ukimwi na sufuria. Who cannot move on on this platform? I beg, I beg. Even Anabenta moved on. Anabenta kuna mimba ya Samir na Anabenta alisema mimba si yako. Move on. Yeah. Mtu asikufanye ufeel less kwa hii platform. Hapa ni unafunga virago na unaenda ukiedaga. Everybody pack and leave. Yeah? So guys, Mimi nataka kuona Liz anafungua live yake, munaenda huko munarusha money gun, munarusha lion, ndio Collo anunue kamba vizuri, ajinyonge, atuondoke kwa hii dunia. We are tired. You don't know, you don't understand. We will understand. Nunua kamba ujinyonge, kwani kuma ni yako? You want to behave like a woman on this platform. Na saa zile ana trash watu. Saa zile anaingianga kwa business za watu akinusa mkundu za watu. In fact, hii story ya Liz imefanywa juu ya arrogance yako. This thing should not have befell this girl. This girl is trapped because of you. Because of your arrogance on this platform. Mnafikiri Liz amefanyiwa hii maneno kwa nini? Amefanyiwa juu ya Collo. If they were not together with Collo, nobody will even bother. Collo ametrash watu wengi sana kwa hii platform. That was just a way to pay him back. And thank you very much. Your ego is killed forever. Hakuna mali utatutukana hapa tisiet. Tutakukanyaga kaende kaende. Na ukitaka kununua kamba ununue. Tukusaidie kujinyonga. Siet. Kwani ni kesho? Liz, usijifiche. Sasa wewe umejoin group ya wanyongaji. Mimi ndio prefect ya wanyongaji. So I'm inside this issue. You mean ndio prefect. MC Chris nilisikia akijitetea, mi nili move on. Clients wangu wako tu sawa na mimi. Clients wake wako tu sawa na mimi, na bado anakimbiza watu na mabarua. Koma. I am the prefect. And if I talk, you sit down and listen. Iko nini? Are we together? And the list is becoming bigger and bigger and endless. And people will still fall victims of this thing. Mimi niliwaambia wakati nilianikwa, nilipiga kelele nikawaambia wasichana wadogo, be careful out here. Hamsikii. Hamsikii. So it is up to you. Mfanye kuma zenu vile mtafanya, but we do not want men who are coming to take advantage of the situation. Ndio wa trend na kuma ya mtu. Police. Me, I'm here campaigning for Liz. Liz, ulifanya makosa. Hii makosa, it is irreversible. But if you want to live a peaceful life, wachana na Collo. Collo ni narcissist. Collo is a bully. Collo is arrogant. Collo is selfish. I can call him all names and he does not care about you. The faster you run, the better. We TikTokers, we will support you, Liz, because you are a woman. Hata mimi wakati nilianikwa, I was supported immensely na wanawake. So, hatutashindwa kukusupport. A mistake is already done. There is no explanation why you made the mistake. It is done. But we cannot be keep on dragging this girl into the mud, into the sewage. Ulianika kuma. Hey, kwa nini ulianika kuma? We cannot hammer this problem every day on her head. Anaweza kujiua. Anaweza kujitoa uhai. This is not a joke. Mnacheza na maisha ya mtu. Saa hizo Collo amefungua live ako na watu 7,000. Udem anaweza kujiua. It is not about Collo. It is about this girl. And it has to stop. It has to stop, guys. So, mimi nimekuja kutetea, usitoroke TikTok. Kangangari, kuma iko huko nje, people will watch, watu watakutukana kwa comment section, you must move on with your life. Ukifunga kamera, udisappear, utakufa na depression. Let me be your role model. Look at me Nyako. Mimi, hiyo aibu nimeibeba kwa kichwa. But life must go on.
Guys, kama Liz ako hapa mumleteni hapa. Nimpatie mawaidha. Kaende kaende. Kwani ni kesho? If you bring your marriage business in TikTok, we will be involved. If Liz is here, mpandisheni hapa. Mimi ndio prefect ya makuma hapa nje. If she's here, apande. I give her some few words. This girl, she's not young anymore. She can start business. Anaweza anza biashara na endelee tu na maisha yake. Ama
Wo ist meine Hülle, Digga? Sag meine Hülle.
see, she can start business. Dem, if we TikTokers, we just come together na tuseme huyu msichana, yes, she has made a mistake, but we cannot push her to an extent where she cannot breathe, because that is what Collo is doing. Collo is pushing this girl to do the unthinkable, which is not okay. Tuamue tu tumfanyie mchango all TikTokers naanze maisha. Shida iko wapi? Na imagine history yake ya kuma itapotea. Nobody will talk about it. Na ataendelea na maisha yake. So long as udem ako attached to Collo, our mabig TikTokers will always trash Collo through Liz. Always. I swear. Because that is the only weakest link sahi ya Collo. Na Collo amekosea watu wengi. Anybody who want to hurt Collo will always mention kuma ya Liz. Always. So, if Liz wants to be peaceful, awachane na huyu Collo. That is the only way. Collo si ashatupigia hapa kelele, akatuambia vile sijui Mkikuyu mzee. Nani ameshaona Mkikuyu mzee akipelekwa Siaya? Amesha mtrash already. There is no respect. Hakuna heshima. So, guys, mimi nimemaliza. I'm done. I have said, I've talked kama prefect of wanyongaji, and I hope the message is home. The next thing tunataka kusikia, we want to see Liz opening her own live. Liz is a quiet, harmless girl. Yeye apigagi nduru kama huyo bwanake. She will get help. 100%. She will get help. And Collo is taking advantage of the situation juu huo dem ni mquiet. Sawa, so guys, mkimwona mahali, ninaomba huyo dem asi hope kwa live za watu. Thank you. Ninaomba people, guys, watu wasichukue advantage of this story, waanze kufungua live wanamparade. Hapana. I hope she's listening. Liz, kama unataka usaidizi, fungua live yako. Watu wakuje wakusaidie kwa live yako. Msitumie hii story for clout. It is not necessary. It is not necessary. Afungue live atuambie vile anataka. We will come through for her. Mi sina namba yake. Mi sina namba yake guys. Na sitaki namba yake. Mimi nikichukua namba yake italeta mambo mingi. Sitaki namba yake. I'm just talking as a mature person that has gone through the same shit. Lakini hii yake itapoa haraka because she's a very small person on Kenyan TikTok. Itadisappear haraka. Alexius, thank you for subscribing. Anakuja. She's coming. Nani amemcall? Yeah, and I hope ashahama. I hope ashahama. I hope by this time we are talking ashapanga vitu zake mbili tatu atoke kwa hiyo nyumba. We can furnish for her another apartment.
She can start a new life. Yes. Collins has stated to us who he is. Yeah, which is not good. The level of arrogance nimeona kwa huyo chali. No, no, no. Liz, you are too young. Move out and move on with your life. The person who should be protecting you ndio anakuthreaten. Ulisikia wapi? Eh? Mnakumbuka Collo akishikwa, akinini, akitolewa na bond ya 300,000. Mulisikia Liz akiteta? Ati oh, huyu bwana yangu ana cheat on me. Mpaka huyo demu America alitravel kwenda kutombwa na Collins. Collins akakuja akasema huyo mwanamke sijui anakaa vipi, singeweza kumtomba. It was okay. Yeah, it was okay. Lakini hii ya Liz, it is not okay. No guys. Hapana, haiendangi hivyo. So, mimi nimemaliza live, nimesema Liz kama, by the way, si ako na account, anaweza fungua live. Afungue live, ajiongelele. Watu wasimuongelele, ajiongelele. She's an adult. Ime happen, hizo vitu ziko nje, asijifiche. Akijificha, atajiua. Come and face the world. Liz, jitokeleze, ujiongelele. Na uhame kwa Collo. Wachia Collo hiyo nyumba, atafute wamama wa US, anyonge nao. Na Collo unifungulie live unitusi. Sawa? That is what I want because I have told you the truth. Fungua live unitusi. Toa jina ya Liz kwa mdomo yako na hiyo mambo ya kuma imetosha. You are torturing that girl. Kuma si yako, kuma ni yake. Iolowa. Umetuchosha. Guys, I'm done. I have finished. Nyako ready, Nyako tuko ready kumchangia. Akifungua live yake, TikTokers wakubwa kama mimi tutakuja huko na watu wamsupport. This is an all together business. It is not my business. Hii ni business ya, it is a collective business. Sisi TikTokers, kila mtu ajitokeze. Huyu msichana apewe hata half a million na aanze maisha yake. Collo ametuchosha na kelele ya kuma ya huyu mwanamke kwa hii TikTok. Is she the first kuanikwa? Kwani ndio wa kwanza kuanikwa? Eh? So guys, me I'm done. Nani ako na swali? Nifunge live. I cook for my children. I want to go and cook for my children. Kama uko na swali unaandika hapo kwa comment section, ninakujibu. Nani ako na swali unaandika hapo, then I answer you hapo kwa comment section. And it is going to be justice for Liz. Ndio tuzime huyu mwanaume. Mi sijaona mwanaume anaongea kama chiriku hivi. Na akitomba je? Na uto tumatako twake tudogo tudogo anakakibamia akitomba je? Na kichwa kama box. Nonsense. Hadi mtu amekuja kuseek sympathy na kuma ya mtu. Are you for real? Unajisikia kweli? Ati unalia juu ya kuma ya mtu. Inaku Just guys, support, musupport Liz. She's young, she cannot, yani msimtroll.
It's not necessary. Najua watu wanamtroll juu ya Collo, lakini akimwondokea Collo hakuna mtu atamtroll. This girl is humble. She's quiet girl. Ajui hizi maneno. It was just a trap. And anybody can fall for these things, guys. So ni hivyo guys. Wacheni mimi nienda nikapike. Ya Collo anataka kuacha huu dem, lakini anatumia a wrong strategy. Ajui hii strategy anatumia, Liz ndiye anaenda ku gain. Liz ndiye anaenda ku win hii strategy ya Collo. Liz is going to be the winner. Nani ata sympathize na mwanaume na yeye ndiye aliyeleta hii story? Akaikalia, akaikalia, akairudia, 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 tukachoka. Tena leo amerudi. Yeye ndiye ana seek sympathy, not Liz. So guys, I'm sorry for putting my nose into somebody's problem, but I had to. Thank you. Sasa Collo, nifungulie live unitusi. Ulikuwa unanitusi kinembe kinembe kinembe. Fungua live unitusi. Sawa. Guys, watu 2000 naomba mshuke nifunge hii live. Udaku imeisha. Na mtu anauliza kama niko supermarket, niko kwa nyumba yangu. I'm in my bedroom. Hii place inakaa kama supermarket.